Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize, Jeshi Konde Boy. Inasemekana lakini inasemekana kwa sababu kaweza kuposti hapa yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram kwenye story Harmonize akionyesha kabisa sasa hivi tayari naona mwamba kashaingia kwenye penzi, mwamba kaingia kwenye mahusiano tena, mwamba kapenda. Huenda this time atatuletea tena mzungu mwingine, huwezi jua. Lakini inaonekana mwamba sasa hivi kaingia kwenye mahusiano tena na mtu mwingine. Huenda ndio sababu ya Harmonize kuchelewa kule, yuko kule USA, anadai kwamba anaendelea na show yake, lakini show yake ilikuwa inatakiwa ziishe, tour yake inatakiwa iishe tarehe 30 mwezi wa 10, lakini mpaka sasa hivi anaendelea na tour vitu kama vile. Sasa watu wakasema kwamba hey, watu wakaja na kusema kwamba mshikaji inaonekana anadaiwa pesa, anatakiwa azilipe, ndio maana anaendelea kufanya shows vitu kama vile. Lakini sasa baada ya kuonekana kuna hii video na Harmonize mwenyewe kaanza kupost kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story kule, watu wakaja na wazo jingine kwamba huenda Harmonize yuko kule USA kabaki kule kwa sababu ya huyu mwanamke, ana mwanamke, huenda bado anaweka mambo sawa, ili akirudi Bongo aje naye, au tu kapata mwanamke kule anaspend naye siku mbili tatu hivi, mwisho wa siku akigeuka anageuka kivyake, kwa sababu ni mwanaume ambaye ni rijali, mwanaume ambaye kakamilika. Kwa unakaa 2 months hizi pesa unayo, unakula vizuri, unavaa nini, afu huna hata mtoto mzuri wa kukuondolea stress ya makazi, uchovu, vitu kama vile, na kwa sio shikaji. Kwa mwamba labda ameamua kusogeza tunaweza kusema mchepuko au kama mdada fulani ambaye anaspendi nako bata, baadaye atakaacha, au kama atavutiwa zaidi anaweza akachukua akasogeza Bongo, tukawa tuna shemeji yetu mwingine kutokea Marekani. Sasa aliweza kupost kwenye story yake akasema kwamba ha, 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 I love you my twins, nakupenda sana pacha wangu. I love you my twins, akasema kwamba nakupenda sana pacha wangu, akasema kwamba we are so crazy. Alafu nasikia sauti pale mdada anacheka sana, anafurahia. Yani anacheka sana mdada anafurahia. Alafu tena pia akaja akaposti picha moja safi, akasema kwamba what a memory. Ni picha fulani hivi unaona, ni Harmonize, alafu kuna mzungu fulani na yupo na mzungu, akasema kwamba what a memory. Huyu jamaa akaja akasema kwamba Harmonize kapata tena dem mzungu jamani, ana nyota sana na wazungu huyu mwamba. Ka sijawahi kuona. Yaani Harmonize kapata tena dem mwingine wa kizungu. Au jamaa ana nyota ya kizungu, ana nyota ya kupata wazungu, sijawahi ona. Basi kwamba kaka yenu kashapenda tena huko, wameshaanza kuitana matwins huko jamani, mambo sio mambo. Huenda akatuletea tena shemeji mwingine wa kizungu. Yetu macho tutazame wapi taishia. Yetu macho tutazame wapi naishia hii nayo kapo mpya in town. Jamani sio kapo mpya in town kwa sababu hajatufikishia huku nyumbani. Akishamfikisha hapa nyumbani ndo tutajua huyu ni shemeji yetu au ni nani. Harmonize inaonekana yeye wazungu ndo imeshakuwa chaguo lake, hataki ngozi chafu kwa sababu akichukua Mtanzania, yani ni wale wale tu sasa inajulikana. Hata kama mtachukua binti ambaye anachipukia anakuwa, yani ameshafikia labda umri kama kina ameshafikia labda kina Paula miaka 20, miaka 22, 23, cycle ni ile inajulikana kwamba huyu anakuwa anakujua maisha yako ni vitu kama vile. Lakini akimchukua mzungu kwanza kumletea umbea inakuwa ni kazi. Yaani mtu ambaye unaanza kumletea umbea kwamba oh, huyu ashakuwa na Kajala, ashataka kutembea na Mara na Paula mtoto wa Kajala, maisha kuwa na Wolper, inakuwa ni kazi. Lakini akiwa ni Mswahili wataanza mtaachana tu, una ni nini unajifanya mjia Harmonize kwa sababu alikuwa unajua sasa ameshadate na nani, ameshadate na nani, alafu unajipeleka utakufa. Unajua zile hadi ndugu zako tuanza kaza kukushauri wewe umjue Harmonize katembea na watu wangapi, na unajipeleka. Lakini mzungu akija, maana yake mtu ambaye anakuwa hana details zozote za Harmonize, kuja azipate itachukua time sana. Kwanza hata Kiswahili anakuwa akijui, na Watanzania waambia wengi yai huwa alipandi, Kiingereza waga akipandi, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Huyo akaja kusema kwamba kapigwa na kitu kizito sana kwenye albamu yake, sasa kaona arudi kwenye makiki yake, alafu hatuna habari naye kabisa. DJ walete Paula na Rayvanny na Faima kwa ngoma ya mdogo mdogo kwake Diamond Platnumz. Basi kwamba we are so crazy, wasema kwamba nyie Huyo bado hajui English, ana force tu sasa anaandika my twins badala ya my twin. Ndio nini sasa jamani? Mara agodai, mara awana badala I wish. Jamani huyu hajui Kiingereza, tumfunze kidogo ajue. Unasema kwamba eti kaka yenu sausage. Hamna kitu hapo jamani. Anasema mapenzi matamu kama una pesa. I say.
Anajichagulia tu wanawake anaowataka. Hongera sana Konde Boy Teacher, endelea kuonyesha umwamba. Wanasema akili ya Makonde huwa ni ya na huwa sio hasa Harmonize. Mziki wa vijembe una faida gani? Okay. Nasema my twins huyo kiumbe kwani yako na 3 sum. Mbona kama vile hajielewi. Wanasema kwamba jamani, sitaki kusikia mimi sijaona video, nimeshaiposti nitaifuta baada ya masaa 9. Wanasema kwamba we so crazy ni nini jamani? Wanasema kwamba na ngoma yake ilobuma. Wanasema tuletee Paula kwanza aweze kumzimisha huyu mzee wa Kiki. Paula ndo kiboko yake tu. Wanasema Kiki ya nani hiyo jamani? Kwa sababu kama kashajipatia mzungu wake tena mwingine, mambo ni bulbul. Wanasema kwamba kwa hiyo unateseka. Wanasema kwamba mzungu tena. Da, Harmonize ana nyota kweli. Wanasema kwamba huyu naye ni mshamba tu, Makonde sijui anatumiaga bangi gani. Wanasema kwamba Kienglish chake sasa jamani, eti my twins. My twins ndo nini baada ya my twin? Wanasema kwamba ise ligi ya Ulaya imeingiliwa na love shooting. Wanasema kwamba anatembelea Kiki jamani huyu mwamba, lakini wapi, wala hatoboi kabisa. Ajitahidi sana kuongea lakini wapi, hatoboi kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba acha tuone wataishia wapi. Wanafiki wenye roho mbaya wanakuambia acha tuone wataishia wapi. Wataishia wapi jamani? Nini sasa jamani, jamani, jamani. Wivu unawasumbua jamani, acheni hizo. Harmonize kashapata mtoto wake mzuri nini mzungu, afu mnakuwa na maneno kama wataishia wapi. Na nyie tafuteni jamani, acheni kuwa na roho mbaya, roho za kinafiki. Wanasema kama mzungu vichaa wasipo wapo kibao, hata hapa Bongo wamejazana kibao tena sana, wanavuta tu mibange na kuuza sehemu zao za siri mwili. Nasema nyie wa Tanzania kuna wagonjwa wengi sana wa akili. Kama ubishi soma comments. Anasema kwamba alafu bado anamuomba Sara msamaha. Huyu mwanaume huyu hana akili kabisa. Yaani unanipostia wanawake wengine alafu unaniomba msamaha ili iweje? Wanasema kwamba ana nyota au shamba tu, yaani bado anashoboka na ana ngozi nyeupe, hana akili huyu. Wanasema kwamba haha, Harmonize mzee wa you know, so kwamba baba, hebu achana na huyu Makonde, tia ndimu insta chachuke, achana naye kabisa. Anasema keshaji okotea mzungu mwingine zwazwa kule Marekani anatutambia sisi. Wanasema kwamba imeisha hiyo, tuna enjoy kabisa sisi new couple in town. Wanasema kwamba ni mshamba tu wa Mtwara, kuna wazungu wa Makonde mandezi sana, hawana akili hata kidogo. Hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya peji hii kuposti hizo picha za Harmonize na kusema kwamba kapata mzungu bana, sasa hivi mambo ni bulbul, mambo ni moto, sijui una maoni gani? Wewe comment yako support na baadaye kutafuta nyingi zaidi.